Je, hauna muda wa kufanya manunuzi? Libazon Tanzania ndio suluhisho kwa manunuzi yako yote mtandaoni kwa uhakika. Nunua sasa popote ulipo na chochote kipendacho kupitia www.libazon.co.tz. Pia unaweza kupakua application zetu sasa kupitia App Store na Play Store.
Karibuni wapenzi watazamaji wa Mwananchi Digital. Leo tuko hapa jijini Dar es Salaam tukiwa na mahojiano maalum na mtu maalum ambaye alizaliwa kisiwani Pemba katika kijiji cha Nyali Mtambwe Oktoba 22 mwaka 1943. Na kati ya mwaka 1950 mpaka 1963 alipata elimu ya msingi na ya sekondari kule Pemba na Unguja, na baadaye alijiunga na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kati ya mwaka 1972 na mwaka 1975. Na kuanzia mwaka 1977 hadi 1980 alikuwa ni mjumbe wa Baraza Kuu la Mapinduzi ya Zanzibar. Kwa kipindi chote hicho alikuwa pia ni waziri wa elimu wa Zanzibar. Kati ya mwaka 1977 na mwaka 1988 amekuwa katika nafasi mbalimbali za uongozi ndani ya CCM. Kwanza alikuwa ni mmoja wa waanzilishi wa Baraza la Wawakilishi la Zanzibar ambako yeye alishiriki kati ya mwaka 1980 na 1989, na alikuwa mjumbe wa kamati kuu ya halmashauri kuu ya CCM kati ya mwaka 1977 na mwaka 1987. Na baadaye alikuwa waziri kiongozi wa Zanzibar kuanzia Februari 6 mwaka 1984 hadi Januari 1988 alipo ondoka sasa rasmi kwenye Chama cha Mapinduzi. Alishiriki kuanzisha chama cha CUF mwaka 1992 na kati ya mwaka 1995 na mwaka 2000, mwaka 2005, mwaka 2010 na mwaka 2015 aligombea nafasi ya urais wa Zanzibar kupitia chama cha CUF, na ilipotimu Machi tarehe 18 mwaka jana alijiondoa rasmi katika chama cha CUF na kujiunga na chama cha ACT Wazalendo, na mambo yalivyoendelea alipitishwa na chama hicho cha ACT Wazalendo Agosti 5 mwaka huu kuwa mgombea urais wa uchaguzi wa mwaka 2020. Wapenzi watazamaji wetu, tunamzungumzia Maalim Seif Sharif Hamad ambaye ndio mgeni wetu leo. Hongera sana kwa kupitishwa na chama chako cha ACT Wazalendo kuwa mgombea wa urais kwa mwaka huu.
Asante sana, nami nashukuru.
Asante. Tuanze mahojiano yetu kuanzia hapo ambapo umeteuliwa sasa kuwa kushika tiketi kupeperusha bendera ya chama cha ACT. Baada ya kuchaguliwa huko, ni nini matarajio yako katika kuelekea kugombea nafasi ya urais?
Unapoingia kwenye uchaguzi wowote ule, matarajio ni kwamba ni kushinda, na kwa nafasi ambayo mimi nagombea ni kushinda na kuwa rais wa Zanzibar, ndio matarajio yangu.
Ni matarajio yako, lakini kunakuwa na mikakati na mbinu pengine ambazo zitahakikisha kwamba unafikia lengo hilo.
Ndio, naam, ni kweli, ni kweli, kwa sababu baada ya kuteuliwa kuna hatua mbalimbali ambazo zinaendelea, na kwa chama chetu tuliona kwanza, suala la mwanzo ni mimi kama mgombea na mwenzangu aliyeteuliwa kupeperusha bendera kwa tiketi ya ACT Wazalendo katika uchaguzi wa Jamhuri ya Muungano kwa rais, ndugu Bernard Membe, na mgombea mwenza wake Profesa Omar Faki Hamadi. Hatua ya mwanzo ilikuwa ni kwenda Zanzibar kwa ajili ya kutambulishwa kwa wananchi wa Zanzibar. Kwa hivyo tarehe 9 mwezi huu wa 8 tulikuwepo Zanzibar, na tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba Mapokezi yalikuwa makubwa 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 sana. Halafu tarehe 11 tukaenda Pemba ambako na vile vile mapokeo au mapokezi yalikuwa makubwa makubwa makubwa. Moto miwili tasema kulikuwa kama na tsunami ya watu wanaojitokeza. Hiyo ilikuwa ni hatua ya mwanzo kwamba wananchi wa Zanzibar ambao mimi si mgeni, wananijua vizuri kwa sababu kama ulivyotoa katika utangulizi wako, nishawahi kugombea tangu 95 mpaka sasa. Kwa hivyo mimi kwa Zanzibari si mgeni, wananijua vizuri, lakini ndo tabia yetu, ndio utamaduni wetu. Baada ya kupitishwa na chama, basi rasmi lazima ufikishwe kwa wapiga kura wako ili wakuone. Hiyo ilikuwa ni hatua ya mwanzo, lakini hatua nyingine sasa inayofuata, tunasubiri tarehe ambazo zimetangazwa na Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar ili kwenda kuchukua fomu ya ZEC rasmi kugombea urais. Na kama ZEC itaniteua kwa mgombea, kinachofuata ni kampeni. Kwa hivyo tumejiandaa vizuri sana kwa kampeni. Tayari chama kishapitisha ilani yetu, mkutano mkuu wa taifa ulipitisha rasmi ilani ya chama tarehe 5 mwezi wa Agosti. Kwa hivyo sisi silaha zote tunazo, tunasubiri wakati tu.
Watu wanakuwa wanajiuliza kwamba kama ulivyozungumza hapo, umegombea hii na kwenda kwa mara ya sita. Ni nini hasa kinakuwa kinakusukuma kugombea nafasi hii?
Kwa hivyo kwanza, jambo la mwanzo ni kwamba naona Wazanzibari wana imani na mimi. Na nasema hilo kwa sababu katika chaguzi zote ambazo nimeshiriki, kila uchaguzi unaoendelea unaokuja baada ya mwingine, kura zangu zinapanda. Sijapata hata siku moja, hakuna hata mwaka mmoja wa uchaguzi ambapo kura zangu zimepungua. Kwa hivyo hiyo ni sababu kwamba naona kwamba nisiwaangushe. Na mimi nilipofukuzwa kwenye Chama cha Mapinduzi, niliwaambia Wazanzibari kwamba nitakuwa nao nikiwa ndani ya Chama cha Mapinduzi au nje yake, nitakuwa nao nikiwa katika serikali ama nje ya serikali. Na katika muda wote huo nimekuwa na Wazanzibari, ndio maana Wazanzibari wakawa na imani na mimi. Lakini la pili ni kwamba nilikuwa na tafakari sana, na waandishi walikuwa kila wakati wananiuliza unagombea hugombei, na nikamwambia bado sijafanya maamuzi. Lakini kipindi hicho sijafanya maamuzi, nilikuwa napata shinikizo sana kutoka kwa wananchi mbalimbali, na wengine watashangaa, wanasema Maalim, usije kutuangusha mara hii gombea. Kwa hivyo kulikuwa na shinikizo hasa, lakini baadaye, baada ya shinikizo hizo nikaona wapiga kura siku zote wanakuambia tutakuchagua, lakini kufika wakati wana maamuzi yao. Kwa hivyo nikateua wataalamu wachache sana kwamba fanyeni uchunguzi kimya kimya, kuona nakubalika kiasi gani, kwamba bado niendelee au siendelee. Na nishangaa kwa furaha kubwa kuona kwamba asilimia kubwa sana ya wapiga kura bado wanataka niendelee.
Kwa hiyo nafasi ya ndani ya chama au ulikuwa CUF, sasa uko ACT Wazalendo.
ACT.
Nafasi ya vijana unaona, kwa sababu kumekuwa na ambao wanafikiri kwamba pengine Maalim amekaa muda mrefu sana
Sasa jambo
kwa vijana.
la kushangaza ni vijana wenyewe ndio wanaambia Maalim endelea. Vijana walio wengi kabisa kwa kweli Zanzibar kule vijana wengi wanasema Maalim bado, bado una nguvu, bado tunahitaji hekima zako, bado tunahitaji uongozi wako. Kwa hivyo utashangaa, pamoja kwamba ndugu yangu Polepole alisema kwamba wao na mgombea ni kijana, mimi ni mzee, lakini sio mawazo ya Wazanzibari. Mawazo ya Wazanzibari na imethibitika katika hapa mapokezi yote, walioshiriki kwa wingi ni vijana. Kwa sababu kama Pemba tulitembea kwa mguu zaidi ya kilomita 5. Mzee wa miaka 60 70 hawezi. Lakini kwa kweli vijana, vijana, vijana. Kwa hivyo hata vijana wananunga mkono. Lakini kwa swala hili mimi niseme kwamba chama chetu kinathamini sana vijana. Utaona Kiongozi wa chama ambaye ndio kiongozi namba 1 katika chama, kesi kiongozi wa chama ni kijana Zitto Kabwe. Katibu mkuu wa chama chetu Ado Shaibu, kijana mdogo tu, ndio maliza sijui mwaka juzi tu chuo kikuu. Na ukiangalia hata baraza kuu letu nini, halmashauri kuu ya taifa, vijana wamo wengi tu sana. Kwa hivyo suala la vijana na wanawake tunawapa kipaumbele sana.
Na wakati ukitangaza kujiunga na ACT Machi 18 mwaka jana, ulikaririwa ukisema kwamba, na naomba nikunukuu hapa, tumeamua kuwa sasa imetosha, mapambano ya kisiasa lazima yaendelee. Tumeamua kutafuta jukwaa la kufanyia siasa ambalo ni ACT Wazalendo. Kauli hii ilikuwa inamaanisha nini hasa?
Ilikuwa inamaanisha kwamba chama ambacho tulikuwa tukweko, na kwa sababu kilikuwa chama ambacho kina nguvu sana, naweza kusema ilikuwa ni tishio kwa chama tawala. Wakamtumia ndugu yangu, rafiki yangu wa siku nyingi, Profesa Lipumba, na akakubali kutumika, chama kikavurugika. Yeye nakumbuka alijiuzulu mwenyewe kwa hiari yake, hakutumwa na mtu. Na sisi viongozi wakati ule wa CUF tulimwendea nyumbani kwake kwenda kumbembeleza, kumwangukia miguu, usijiuzulu wakati huu wa uchaguzi. Kama atakujiuzulu subiri mpaka uchaguzi upite. Hakutusikia, kajiuzulu, kakaa nje miezi 10. Alafu ghafla anasema mimi nafuta barua yangu ya kujiuzulu. Ala, umeona pia hiyo. Sisi mkutano mkuu tukaitisha na akakubali barua yake ya kujiuzulu, lakini yeye akaenda kwa msajili wa vyama ambao ni dola, hiyo ni dola. Msajili wa vyama akampa haki kwamba yeye bado ni mwenyekiti wa chama. Tukaenda mahakamani, Mahakama Kuu ya Tanzania, na kesi yetu kwanza ilipigwa danadana muda mrefu, na ni kesi pekee ambayo imebadilishwa majaji, naye akatoa maamuzi yake akusema kwamba tunashangaa, akasema kwamba ikiwa msajili, kwa sababu sisi ilikuwa hoja yetu ni kwamba msajili hana madaraka hayo kwa mujibu wa sheria. Sasa jaji hoja aliyoitumia ni kwamba kwa msajili anaweza kufuta chama, basi vipi asiweze kumrejesha mwenyekiti? Lakini na kushangaza, kabla ya hapo kulikuwa na kesi kama yetu ambaye msajili alimrejesha mwenyekiti wa chama katika chama. Wakaenda mahakamani, na mahakama kuu hiyo ya Tanzania ikaamua kwamba msajili hakuwa na nguvu hizo. Msajili nguvu zake ni kuandikisha chama, kufuta chama na kuweka kumbukumbu za vyama. Basi baada ya uamuzi wetu ikaenda kesi nyingine kama yetu, na bahati nzuri jaji ni yule yule akasema msajili hana mamlaka hayo. Kwa hivyo tukaona kwa nini tushindane? Kwa sababu wao matumaini yao walidhani kwamba sisi tutakwenda mahakama rufaa ili ichukue muda mrefu mpaka fika uchaguzi wa 2020, sisi tutabishana tu. Sisi tukasema hapana bwana, vyama viko vingi. Vyama viko vingi, tutafute chama kimoja ambacho tunahisi kwamba tunaweza kufanya nacho kazi, tujiunge nacho. Ndio maana nikasema majukwaa yako mengi. Kwa hivyo tumeamua kuchagua jukwaa jingine ambalo ndio ACT Wazalendo.
Sasa labda katika maelezo yako kuna vitu unavyovizungumza ambavyo pengine hatuwezi kuwa na ushahidi navyo. Kwa mfano unasema sisi tulishinda au Profesa Lipumba alitumiwa. Pengine ni vitu ambavyo sisi hatuwezi tukavihakikisha, kwa hiyo inakuwa ni dhana ambayo
Ni dhana, lakini ni dhana kwa sababu kuna ushahidi ambao unasema kwamba kule kwetu tunasema ushahidi wa Kinyamwezi. Maana mpaka mtu akung'ate hasa ndio anasema hii kanidhuru, lakini mazingira yote yanaonekana ni hivyo. Mazingira yote yanaonekana ni hivyo. Kwa hivyo nasema kwamba huyu ni mtu profesa, tuseme alikuwa mwenzetu muda mrefu. Lipi lilomfanya ajiuzulu first place, na lipi tena likamfanya tena Arudie kwenye chama kwa nguvu lipi? Labda dola ilidhani kwamba akitoka Lipumba CUF ingekufa, lakini kaondoka Lipumba, uchaguzi ule wa 2015 tukafanya vizuri zaidi kuliko chaguzi zote ambapo Lipumba alikuwepo. Bara kwa mara ya mwanzo tulipata wabunge 10 wa kuchaguliwa. Siku za Lipumba zote ilikuwa bunge mmoja, wawili au hapana kitu. Kaondoka Lipumba wabunge 10 kwa mara moja. Halmashauri ilikuwa CUF haijapata kupata hata siku moja kuendesha. Kaondoka Lipumba, halmashauri 5 za wilaya zimechukuliwa na chama chetu. Kwa hivyo na Zanzibar kama hivyo, kura nyingi kabisa. Kwa hivyo kwa kweli ilionekana wazi kwamba aliondolewa in the first place, kwamba kwa kudhana kwamba akiondoka huyu chama kitavurugika. Kumbe chama kiliimarika. Na alipofika tu anadai, we mtu gani? Maisha yote duniani imetokea wapi? Mtu anajiuzulu, anakaa muda wote huo, alafu asema mimi narudi tena. Wapi imetokea? Mkutano mkuu wa taifa ushafanya maamuzi kukubali kujiuzulu kwake, msajili anamrejesha.
Kwa hiyo ndio sababu ukakaliliwa pia ukisema shusha tanga pandisha tanga.
Kabisa. Yaani kwamba shusha Tanga, wacha CUF, pandisha, jiunge na ACT Wazalendo.
Na kuna mambo ambayo ulishindwa kuyafanya ukiwa CUF kama vile kushindwa kushinda uchaguzi wa Zanzibar. Unadhani utafanikiwa ukiwa ACT?
Naam. Hiyo haina ubishi. Kwa sababu nini? Kwa sababu kwenye CUF kama nilivyosema kwamba wakati mwingine mna mwenzenu kumbe kikulacho. Kumbe kikulacho kinguoni mwako. Hujui anafanya hujuma ndani kwa ndani, mwenyewe hamjui. Lakini sasa mimi naamini kabisa kiongozi wa chama ni madhubuti kabisa, na akashatoa kauli kwamba anasema tuna report, sisi tukishindwa kihalali, I will be the first kumpa mkono Hussein Mwinyi na kumtakia kila heri. I will be the first to do that. Lakini tushindwe kwenye uchaguzi huru na halali, sio hii magubegube. Namuomba ndugu yangu Hussein atoe kauli kama hiyo kwamba kama atashindwa kihalali naye atanipa mkono na pongezi, atoe kauli hiyo hadharani. Na mimi nasema hivyo, nimefanya tangu 95 nawaambia wagombea CCM watoe kauli hiyo, never, hakuna. Sasa nadhani huyu ni msomi, nadhani na yeye anataka aonekane kama ni moderate, na mimi ni kwamba naye anatoa kauli kama hiyo hadharani. Na ninaposema kwamba tufanye uchaguzi nini, kampeni za kiungwana, maanake za kiungwana kweli, kwamba hakuna matusi, hakuna, na vyombo vya dola visipendelee upande wowote. Na nasema hivi kwa sababu tumeona kenda ndugu yangu ndugu Hussein, Dr. Hussein kupokelewa na CCM. Polisi walikuwa very cooperative na CCM mpaka mabarabara kufungwa ili apite bwana mkubwa. Hakuna any disturbance. Tumekwenda sisi vipingamizi hivi, tumekaa na polisi, tumezungumza nao, tukakubaliana route, yani njia mtopita ni hii hii hii, wakakubali tena kwa barua, sio kwa mdomo, kwa barua. Lakini kama kesho ndio shughuli yetu, tunapata barua kutoka polisi kwamba badilisheni ruti, tukagoma. Tukasema no, hatuwezi kabisa kabisa, hatuwezi. Kwa hivyo tukafuata ruti yetu ile ile. Lakini Pemba ndio mambo makubwa zaidi. Pemba tumekwenda, wananchi kutoka sehemu mbalimbali za Pemba wanateremkeni, hapana kwenda huko. Na kama hawakuzuia, lo, siku ile ingekuwa kwa kweli, ingekuwa sijui nisemeje. Lakini alipokuwa Mwinyi Pemba, magari ya polisi yanaweka kila kitu, yanazuia magari mengine asipite kwenye barabara, anapita yeye.
Labda Maalim hapa kuna vyombo ambavyo vinashughulikia haya malalamiko, fikisha kwenye vyombo vinavyohusika.
Ndio. Naam, tunapeleka naam. Lakini experience yetu, we have been doing that. Hata mara moja hakuna hatua iliyochukuliwa.
Naam.
Lakini sisi tunapeleka kuweka ushahidi tu.
Baada ya uchaguzi mkuu wa 2015, vyama vyote vya siasa nchini Viliambiwa visishiriki katika shughuli za kisiasa hadharani na vitu kama maandamano. Kama chama cha CUF wakati huo na baadaye ACT, mlitumia njia gani mbadala za kufanya siasa au shughuli za chama?
Kwanza niseme kwamba kwa heshima zote kwa Rais Magufuli, hana uwezo huo. Hakuna sheria yoyote, si katiba si sheria, inayompa nguvu rais wa nchi azuie shughuli za kisiasa. Hamna. Kwa hivyo katumia nguvu kwa shabaha. Kwa hivyo alikuwa na lengo kuzuia, alidhani kwa kutuzuia sisi na wao wakafanya siasa wao wenyewe peke yao CCM, ikifika mwaka huu tutakuwa si hatupo tena kabisa. Kwa hivyo hili kwanza nasema si sahihi. Rais katumia njia ambazo si za kikatiba, hana uwezo huo. Na challenge na aseme we msemaji wake wa serikali ambaye anapenda kujibu atujibu, ni sheria ipi kakitumia rais? Kifungu gani cha sheria katumia kuzuia shughuli za kisiasa katika nchi? Lakini nasema na walaumu pamoja na chama chetu ambao ni kwemo, na sisi kukubali ile.
Labda dhana ambayo amekuwa akitoa hadharani ni kwamba mkimaliza uchaguzi basi watu washughulike na shughuli za maendeleo badala ya
Kwani yeye ndio wa mwanzo? Tulikuwa na Nyerere hapa kwenye uchaguzi hivyo hivyo. Kwa Nyerere alikuwa hataki maendeleo? Baba Taifa alikuwa hataki maendeleo nchi? Ile foundation ya maendeleo ya Tanzania kaweka nani? Baba Taifa, tukubali hivyo. Kaja Rais Mwinyi, kaja Rais Mkapa, ndio yeye kaingia katika wakati wa vyama vingi. Hata siku moja Rais Mkapa hakuzuia shughuli za kisiasa, alikuwa hataki maendeleo Mkapa.
Lakini wakati wa Mwalimu Nyerere ilikuwa ni mfumo wa chama kimoja.
Sawa, kimoja, lakini still watu walikuwa katika, kwa sababu mfumo wa chama kimoja pamoja na chama kimoja, lakini uhuru uliokuwepo siku hizo, kwa sababu nilikuwa ni mjumbe wa CCM, uhuru hata discussions, mazungumzo, mijadala katika CCM ilikuwa very healthy. Mwalimu alikuwa very free, anamwacha kila mtu azungumze mawazo yake. Sasa kaja Mkapa, kaja Kikwete, hao wote marais wataka maendeleo. Huko na kuna nchi nyingine huko Kenya hapo hawataki maendeleo. Uingereza hawataki maendeleo. Mbona baada ya uchaguzi shughuli za siasa zinaendelea kama kawaida? Lakini Mwenyezi Mungu kamjalia hakufuzu katika ile. Na kaona Unguja na Pemba vipi upinzani tulivyo na nguvu. Anaona jinsi gani Lissu anavyotikisa huko. In fact sisi tunashukuru sana kwamba kuna mambo mengi ambayo tulikuwa, lakini sasa tuna vitu vingi kwenye kampeni hii, watajuta. Watajuta.
Na kama utachaguliwa kuwa rais sasa, tueleze ni nini ambacho utakifanya tofauti na awamu zingine 7 ambazo zimekuwa katika uongozi wa Zanzibar.
Kwanza niseme nasikitika mimi kwamba kuna tatizo moja kubwa Zanzibar ambalo awamu zote wamelipuuza, tatizo la kuwaunganisha Wazanzibari. Badala yake wamekuwa wakiwagawa Wazanzibari. Mtu ana haki ya kujiunga na chama anachotaka. Kwa hivyo nasema jambo la mwanzo ambalo mimi linaniudhi kweli ni kuwaunganisha Wazanzibari, kutoruhusu ubaguzi wa aina yoyote kabisa katika nchi, na kuwafanya Wazanzibari. Hakuna njia ya kuwaunganisha wananchi wa nchi isipokuwa kila mmoja ajione ni part ya nchi yake, anapata haki sawa kabisa na mwingine. Kwa hivyo that will my first thing, kwamba nitajaribu sana sana kuhakikisha kwamba nafuta kila aina ya ubaguzi katika nchi na watu wote wanapata haki sawa kabisa.
Na kwenye masuala ya kiuchumi, ni nini ambacho utafanya?
Sasa nakuja huko, nasema kwamba hilo kwanza ilikuwa ni kuunganisha wananchi, lakini la pili, hali za wananchi mbaya sana, umaskini ni mkubwa sana sana sana. Sasa kusema imefika katika daraja ya ufakara. Ukienda baadhi ya maeneo utalia, mtu anaweza kuwa na familia yake the whole day hajala kitu, anakunywa maji tu. Na kwa nini?
Sababu uongozi uliopo hauna dhamira tu. Serikali Zanzibar ina rasilimali za kutosha kabisa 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 za kuweza kuleta maendeleo kwa wananchi wake. Zanzibar ni tofauti na bara. Bara ekonomi yake au uchumi wake unategemea mazao, resources, pamba, nini, madini. Zanzibar ni tofauti kama kisiwa, huduma. Pale Zanzibar, ambao ndio lengo langu, tupate bandari moja kubwa kabisa, bandari kubwa sana. Tupate airport kubwa sana. Sasa banake nini hiyo? Kuna bandari na ilipo Zanzibar kijiografia ni sehemu nzuri sana, hajaitumia jiografia yetu. Unafahamu? Awamu zilizopita zote zimeshindwa kutumia jiografia ya Zanzibar. Sisi tutatumia jiografia ya Zanzibar. Maana yake nini? Kuna bandari kubwa, very efficient, meli haikai zaidi ya 12 hours pale kupakia au kupakua na kupakia. Maana yake nini? Meli zinazotoka kaskazini huku hazina haja za kwenda mpaka South Africa, zinakuja Zanzibar pale zinapakia, na hivi vinavyotoka South Africa au na sehemu nyingine zinakuja Zanzibar pale pale wanapakua. Sasa nakuwa meli sasa itakuwa na pahala ambapo unajua kwamba pana efficient port nzuri sana na hawana sababu ya kufanya misafara mirefu kabisa. Kwa hivyo hiyo peke yake itaifanya Zanzibar ipate kwanza kutoa ajira nyingi sana kwa vijana, lakini pili vile vile uchumi wa Zanzibar kwa sababu kwa nini tunataka airport? Tunataka airport kwa sababu hizi bidhaa zinazokuja kutoka sehemu mbalimbali pale pawe na airport na halafu ziweze kusafirishwa hasa kwa landlocked countries kama Zambia, Burundi, moja kwa moja zinakuja pale pale zao zinakuwa transferred zinakwenda kule, unafahamu? Kwa hivyo unakuwa na airport inachukua watu wengi sana, bandari inachukua watu wengi sana, lakini hai haitoshi. Wazanzibari ni entrepreneurs, watu ambao wanajituma sana, na nenda popote duniani, kila pahali unapokwenda duniani unakuta Wazanzibari wako wana shine popote pale. Kwa hivyo nasema tuna uwezo sisi wa kufanya biashara, vijana wetu ukawa encourage, ukapa support, watafanya biashara, watafanya biashara na wataweza kusaidia katika kujenga uchumi wa nchi. Na mimi nasema kwamba policy au sera za serikali zilizopita ni kuwakamua wananchi kwa kodi kubwa. Wanadhani kila kitu kodi kubwa tunapata mapato. Mimi siamini hivyo. Naamini mimi weka very low rate, uone bidhaa zinapokuja, uone watu kutoka sehemu mbalimbali watakuja. Ndio Dubai ilivyojengwa hivyo. Dubai imejengwa hivyo, sio tu unakandamiza wananchi, unawakamua mpaka damu inawatoka, wewe unakandamiza tu. Kwa hivyo tutaweka very very cheap rates, ushuru wetu kwa kila mtu atatamani kuja Zanzibar, hata nyie kutoka Tanganyika huku mnatamani kuja kufanya biashara wapi? Zanzibar. Lakini vile vile tutazungumza na wenzetu wa Muungano, tufuate sheria za kimataifa. Kama tunaamini sote kwamba hii ni nchi moja, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, basi kwa vitendo na duniani kote, hata kama wana poti 4, 5, 6, bidhaa ikiingia ile poti awali, wanaita port of entry, inakwenda nchi nzima, haitolewi ushuru tena. Inakuwaje leo bidhaa zinashuka Zanzibar zikija bara wanatoza ushuru mara mbili? Inakuwaje? Lakini bidhaa kutoka bara ikenda Zanzibar haitoshi ushuru. This is no sense. Na serikali ya Zanzibar inavumilia hilo. Kwa hivyo kuna mengi ambayo nikwambia ndugu yangu naweza kufanya mitofauti kuliko na hawa. Tunazungumza na wenzetu, tufahamiane kwenye meza kama jamani, ndio international law inasema hivyo.
Na kwa upande wa wanawake, vijana na watoto ambao ni kundi kubwa ambalo linaonekana kwamba wakati mwingine halishiriki sana katika kutengeneza kama ni sera kwenye maamuzi na utekelezaji wake.
Kubwa sana. Ndio. Nitakwambia kwamba sisi chama chetu kama nilivyokuambia mwanzo tunatoa umuhimu kwa vijana na wanawake. Mimi niliteua Kamati ya kufanya ilani yetu, ilani ya uchaguzi. Katika hiyo utakuta kuna vijana, kuna wanawake, kwa sababu najua kwamba kila kundi na interest zake ziwe represented pale. Kwa hivyo ilikuwa ni kamati ambayo ni mchanganyiko, wako wazee, wako wasomi, wako wakulima. Kwa hivyo all interests are there. Na kabla ya hapo mimi mwenyewe nilifanya kitu ambacho nikiita visiting tour. Nilipita katika kila jimbo la Unguja na Pemba kukutana na wananchi, kuzungumza nao, kutaka nini priority zao. Kwa hivyo ilani yetu ni shirikishi. Hatukukaa tu sisi kwenye ofisi tukaandika ilani, hapana. Ina reflect nini watu wanahitaji.
Umekuwa ukizungumzia swala la serikali ya umoja wa kitaifa. Kama ukifanikiwa kushinda uchaguzi, je, utaendeleza utamaduni wa kutengeneza serikali ya umoja wa kitaifa?
Hilo nikwambie ndugu yangu kwamba hilo ni takwa la kikatiba. Katiba ya Zanzibar inasema wazi kabisa kwamba serikali ya Zanzibar itakuwa ni serikali yenye mfumo wa umoja wa kitaifa, na katiba ikadefine what it means serikali ya umoja wa kitaifa, kwamba mnafanya uchaguzi, mgombea wa chama anayeshinda kwa kura nyingi, huyo ndio anakuwa rais wa Zanzibar. Mgombea anayetokea wa pili kwa wingi wa kura, chama chake kinatoa makamo wa kwanza wa rais. Makamu wa pili wa rais atatokana na chama anachotoka rais. Mawaziri mnagawana kwa uwiano wa viti ambavyo kila chama kimepata katika baraza la wawakilishi. Kwa mfano, katika mwaka 2010 mpaka 15 sisi tulikuwa mawaziri 7. CCM walikuwa na mawaziri 9 kabisa. Na kipindi hakuna time ambako Zanzibar kwa peaceful, kuna harmony, kuna maelewano na kuleta maendeleo kuliko kipindi kile. Lakini wenzetu wa CCM hasa wale wahafidhina na wagao ni moja tu, Seif asijakawa ndo rais wa Zanzibar basi. Hiyo ndio wagao tu, kwa Seif asijakuwa rais. Kwa nini Seif? Unajua huyu atalipiza kisasi na nini? Wamenifanya nini kwani mimi? Maana waulize, wamenifanya nini ili nitake kulipiza kisasi? Lakini ndio story yao hiyo, atalipiza kisasi. Sasa mimi kwani wamenifanya nini? Na mimi nawe sure kabisa with all my heart. Mambo ya kisasi mimi no. Sitaki kufa kwa makaburi mimi. Mimi nataka tuendelee mbele. Natazama mbele. Ajenda yangu ni maendeleo ya Wazanzibari kabisa na umoja wa Wazanzibari. Kwa hivyo nasema serikali ya umoja wa kitaifa ni takwa la kikatiba. Kwa hivyo kulikuwa hakuna sababu, kwa sababu kwanza walifuta uchaguzi, hakuna sheria wala si katiba ambayo inampa uwezo mwenyekiti wa tume kufuta uchaguzi, au hata tume wenyewe hawana uwezo huo. Na mimi na challenge, wanaambie ni kifungu gani? Hamna. Kwa hivyo msimamo wetu huu kwamba sisi kwanza hatutambui kufutwa kwa uchaguzi huu, si halali. Halafu pili, katika katiba Zanzibar na sheria Zanzibar hakuna kitu kinaitwa uchaguzi wa marudio, hamna. Hamna. Sasa wametoa wa pili wao. Na sisi ndio kusema tungeshiriki uchaguzi, tungekuwa zile principles zetu wenyewe tunazikiuka.
Sasa Mheshimiwa Maalim, kwa muda mrefu sana umezungumzia mapungufu ambayo unayaona kiutendaji na serikali zilizotangulia. Hakuna jambo ambalo unaliona kwamba ni jema limefanywa na serikali ya Mapinduzi?
Nasema kwamba kila kitu sarafu ina pande mbili lako, lakini nasema ukipima sasa kwa mizani, ile mizani ya mazuri na ambayo si mazuri, unakuta kwamba mizani imelala kwenye yani mambo sio mazuri. Kama mfano, kwa sababu hatuwezi Tukatoa shukurani kwa rais wa kwanza wa Zanzibar Mzee Karume, na yeye nakwambia ndio aliotunga sheria decree, kwa sababu hakuna sheria, decree ya kufuta uchaguzi nini, ubaguzi Zanzibar. Hawa wanasema kwamba wao wanaheshimu na watafuata mwendeleo wa Karume. Wao ndio wa mwanzo wana kabisa anampuuza Karume, hamfuati kabisa kabisa kabisa. Karume alikuwa na lengo la kuleta maendeleo. Hawa malengo yamebadilisha malengo, vipi nitatajirika kabisa. Kwa hivyo nasema yes, unaweza kusema kwamba kuna barabara zimejengwa, Kuna hata hizo barabara waweza kufault kwa sababu barabara inajengwa leo, baada ya miezi mitatu haipitiki tena. Kwa nini? Rushwa. Kwa nini rushwa? Mkiambiwa rushwa na adui wa haki, muione hilo. Rushwa na adui wa maendeleo, mlione hilo kwamba wamenunua meli hawa pesa nyingi sana, meli imekuja limelala pale. Nini? Rushwa. Nafahamu. Kwa hivyo nasema yako amefanya mabaya ni mazuri mengi zaidi kuliko mazuri kabisa.
Na kwa upande wa serikali ya Jamhuri ya Muungano
Mimi Rais Magufuli namheshimu sana. Moja, namheshimu kwa angalau kurejesha kidogo unasema nini, discipline katika utendaji na nidhamu katika serikali kabisa kabisa. Pili, tumeona kidogo anafurukuta katika kuondosha kupigana na rushwa, ni different na wenzake wa Zanzibar. Kipindi chote hichi niambie ni mtu gani Zanzibar kafikisha mahakamani? Nil, hamna, hamna. Na Zanzibar kuna rushwa, Zanzibar kuna rushwa tena from top to bottom kabisa. Kwa hivyo nasema mambo mawili hayo, mimi namheshimu sana Rais Magufuli.
Na
Mimi na hata hayo maendeleo aliyoleta, lakini mimi nasema kwamba namkosoa rais wangu Magufuli kwa kufinya uhuru wa watu kabisa kabisa. Hakuna kitu muhimu kuliko mtu mwenyewe kuwa na uhuru. Hata social media watu wanashtakiwa, na halafu kila siku makanuni manini ya kujaribu kudhibiti watu wasitoe maoni yao. Sasa hili mimi nasema sikubaliani naye hata kidogo. Kuua demokrasi katika nchi, maendeleo, hata kama maendeleo gani, kama hakuna demokrasi watu hawana uhuru wao.
demokrasia ziko za aina tofauti.
Ndio, lakini demokrasia tofauti, lakini kuna hata dikteta anaweza kusema kwamba ana demokrasia vile vile, lakini kuna viwango vya demokrasia. Kuna viwango vya demokrasia. Wewe fuata mkondo wako, lakini kuna viwango. Angalia kwanza, binadamu huyu yuko huru kiasi gani? Kwa maana kwamba ana uhuru wa kwenda anapotaka, kukusanyika na watu ambao anawataka, mradi havunji sheria. Ana uhuru wa hata kukosoa. Mara nyingi tu Rais Magufuli kwamba anayekukosoa ni rafiki. Muogope yule mtu kila wakati anakusifu. Muogope yule mnafiki, anaangalia nini maslaha yake mwenyewe, lakini kukosoa anakutakia mema. Mimi pamoja na makosa yote aliyofanya Kikwete, lakini mimi alikuwa ni mtu ambaye very tolerant, mstahimilivu kabisa. Katika kama kuna rais alitukanwa, hakuna kuliko Kikwete, lakini hatukusikia kwamba watu wanaadhibiwa.
Lakini kuna dhana kwamba wakati Waingereza wanasema unapotaka kukosoa basi fanya constructive criticism badala ya ile ya kulaumu mtu au
Ndio, who defines that? Who defines that constructive criticism?
na ndio nakuuliza hiyo unaizungumziaje katika hoja yako ya serikali ambayo
Nasema hiyo ni sawa sawa. Naangalia wengine tunapokosoa tunasema kwamba hili halitakiwi, ingekuwa bora angefanya hili hili hili.
Unafahamu? Sio tu tunakosoa blindly. Mimi sio mmoja ambaye kwamba kila kitu anachofanya CCM nitakichukia, lakini akifanya zuri nitalitambua kabisa kabisa. Kwa hivyo nasema mimi na Rais Magufuli, rais wangu, rafiki yangu, ndugu yangu, hapo ndio hapo kabisa. Hata
Sawa sawa. Kwenye upande wa michezo, ni nini mtazamo wako katika kuleta maendeleo ya michezo Zanzibar?
mimi hata katika ilani yetu swala la michezo ni sehemu moja kubwa kabisa, kwamba tunajua historically, kihistoria Zanzibar kulikuwa na michezo mingi, mbali soka ya miguu ambayo inapendwa sana na vijana au netball ya wanawake, lakini kuna michezo mingine kama basketball, cricket. Mimi nilikuwa mwanafunzi nikicheza cricket, hockey, unafahamu, table tennis and lawn tennis. Na katika hizi tennis, katika mashindano ya Afrika Mashariki, Zanzibar kila siku ilikuwa ina lead kabisa. Sasa zote zimekufa, watu wote ni soka tu, na soka wenyewe haipewi muhimu unaotakiwa. Leo nakuwa na timu ya taifa ya Zanzibar inakwenda kwenye mashindano ya Challenge Cup, zile sare zao ni zile zile tangu siku waliokwenda mpaka wanamaliza mechi zote kabisa kabisa. Serikali haina habari kabisa kabisa. Huoni kama serikali inaunga mkono vijana katika hili. Kwa hiyo sisi la neno nasema vile, nasema wazi kabisa, tutatoa fursa kwa michezo mbalimbali na kuendeleza michezo hiyo, kuendeleza vipaji vya vijana wetu, tukiamini kwamba kwanza ni fursa ya kuitangaza Zanzibar, lakini pili ni ajira, wanapata kazi na vipaji. Sisi kuna wachezaji wengine ambao wamebadilisha majina kule, kama Uingereza kuna mchezaji mmoja ni Mzanzibari lakini hajulikani kwa sababu kabadilisha nini jina, na mimi sitaki kumtaja hapa. Kwa hivyo vipaji vipo, vipaji vipo vya kuendelezwa tu, na lazima serikali iwekeze. Mambo haya ya kupata ushindi hayaji tu kama mvua, lazima uinvest. Kwa hivyo serikali lazima invest. Serikali invest katika kuendeleza vijana, katika vifaa vya michezo kabisa kabisa. Serikali invest katika viwanja vya michezo lazima. Sisi sera yetu tunataka kila wilaya at least kwa kuanzia iwe na kiwanja kizuri tu, stadium nzuri tu kabisa, ambayo itakuwa ya outdoors and indoor games kabisa. Na hata katika mashule tutafundisha wanafunzi michezo mbalimbali, kwanza kujenga vipaji tangu wako shuleni. Kwa hivyo hii ni sekta ambayo tunaipa priority.
So, labda tukiwa tunaelekea sasa ukingoni mwa mahojiano yetu, watu wanavyomtazama Maalim Seif wanamuona zaidi katika siasa, katika utendaji alivyokuwa kiongozi serikalini na kadhalika. Maalim Seif nje ya siasa ni mtu wa namna gani?
Maalim Seif nje ya siasa kwanza ni mtu mwenye family. Mimi na mke mmoja na watoto watano, na wote sasa hivi ni watu wazima. Mmoja tu katika wanangu wangu wote, mmoja tu yuko nyumbani Zanzibar, lakini akishaolewa. Lakini wengine wote wako nje na waume zao. Kwa sababu mimi fortunately na watu wa kike watupu. Fortunately ni baraka kwangu mimi, na ni baraka kubwa kabisa. Mwenyezi Mungu anijalia mtu wanawake, na alhamdulillah nashukuru, na wote wanaume zao alhamdulillah wanaendelea vizuri na shughuli zao kule. Kwa hivyo mimi ni mtu wa family, lakini mimi vile vile ni mtu ambaye ni marafiki, na marafiki tena wa karibu sana, na wengine tangu tulipokuwa skuli, shule, tumekuwa pamoja shule mpaka tumekuwa watu wazima, tumekwenda secondary school pamoja wengine, na wengine wengi Ni wanafunzi wangu kwa sababu mimi nilianzia kama mwalimu. Kwa hivyo wengi ni wanafunzi wangu, na hapa utaona mimi nimemaliza form 6 mwaka 1963. Hamjazaliwa nyinyi hapa. Lakini sikwenda chuo kikuu mpaka 1972. Kwa nini? Baada ya mapinduzi 64, serikali ya mapinduzi ilitaka vijana ambao tumepata elimu mpaka form 6 kwanza tubaki tusaidie nchi, kwa sababu serikali ilichukua maamuzi kuwafukuza wote maafisa wa kikoloni. Kwa hivyo nafasi zao nyingi wakachukua na hawa vijana. Kwa hivyo mimi baada ya kumaliza 63 nilipata ni apply Makerere walinikubali, Oxford walinikubali, kuna vyuo Canada walinikubali, mpaka Marekani walinikubali. Lakini nikiambia serikali wananiambia subiri subiri subiri. Nikaenda hivyo kila mwaka subiri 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 mpaka mwaka 72 baada ya kufa Mzee Karume, alipokuja rais wa pili Mwalimu Abdul Jumbe, mwalimu wangu alinifundisha, ndio akasema sasa vijana waende kasome. Kwa hiyo mimi wakateuliwa vijana 13 ikiwemo na mimi, na hao wote waliteuliwa nishawafundisha. Lakini tukaenda pamoja chuo kikuu cha Dar es Salaam. Kwa hivyo hawa bado ni marafiki zangu, tunafanya kazi pamoja wengine. Kwa hivyo Maalim Seif nje ya siasa ni binadamu wa kawaida, afahamu. Anapenda sana kufanya utani na watu. Maalim Seif huyu namjua wewe, kwa nini watu mpaka sasa hivi wana na mimi? Kwa sababu simbagui mtu. Mimi wakati mwingine watu wanashangaa, hata walinzi wangu wanapata tabu sana, kwa sababu nakwenda kwenye baraza nakaa na watu hawataki, hawapendi hata kidogo. Sasa mimi nawaambia tu, jamani, nyinyi walinzi, nyinyi mnanilinda physically, mnaangalia physical life yangu, hamwangalii political life yangu. Political life lazima uwe na watu. Kwa hivyo nivumilieni. Kwa hivyo nasema ni mtu ambaye ni mchangamfu sana. Wakati mwingine nikiwa na free time nasoma sana vitabu, hadithi, hasa za hadithi hizi, just kurelax tu.
Hadithi za namna gani?
Hasa mimi nasoma fictions. Fictions, nasoma zaidi fictions. Kwa sababu zile imaginations, ile imaginations mtu kafika mpaka kutunga kitabu hichi, lakini yote unajua ni fictions hii.
Zikiwa na mlengo
Na zaidi ambayo ni zile fictions ambazo zinaelekea katika mapambano. Mapambano kabisa, kwa sababu mimi mtu wa mapambano mimi. Kwa hivyo napambana sana. Ikiwa hadithi hivi ni kimya kimya tu hivi sipendi sana.
sema mapambano, inakuwa ni mapambano ambayo yana
Ndio yoyote yale, maana wakati mwingine lazima watu wapambane kidogo, wagombane, wafanye nini.
na turudi pale kwenye familia, tumzungumzie kidogo mama. Mama
Mke wangu
nafasi gani katika safari yako ya siasa,
anaitwa Bia Wena.
uongozi?
Bia Wena namshukuru sana. Kwa sababu unajua siasa kwangu ni mke wa pili. Na mke huyu na siasa ni mke wangu wa pili. Na mke wangu namuonea huruma kwa sababu yeye ndiye aliwalea watoto. All the time mimi niko mbioni. Tangu niko kwenye CCM. Kwa CCM niko mkuu wa idara. Kwa hivyo niko sikai Zanzibar. Nazunguka mikoa yote ya bara. Nilipokuwa waziri wa elimu ni hivyo hivyo, nilipokuwa waziri kiongozi ndo kabisa, nilipokuwa katibu mkuu wa chama, masafari ya nje mara kwa mara, unafahamu. Kwa hivyo mke wangu kwa kweli namuonea huruma na watoto wangu hawakupata muda hasa wa kukaa na baba yao wa kutosha. Lakini mke wangu kwa kweli kaifanya kazi ya ulezi ya watoto wetu na kuwakuza wao, nami namshukuru sana. Yeye alikuwa mwalimu, lakini baadaye akawacha, akasema baba, mimi niacheni nikae nyumbani nilee watoto.
Na hii Interest au hamu ya kuingia siasa na umekaa kwenye siasa muda mrefu. Uliitoa wapi hasa haya matamanio ya kuingia kwenye siasa? Je, kuna chimbuko lolote au kutoka kwa wazazi wako, baba, mama?
Mimi ninapoambiwa nilipokuwa mdogo nilikuwa nasema mwenyewe, mimi sikumbuki, lakini watu wananiambia, hata majirani wananiambia, wewe bwana ukisema utakuwa kiongozi wewe. Ulikuwa unasema utakuwa kiongozi. Lakini actually baada ya kupata masomo sikuwa na dream ya kuwa mwanasiasa. Mimi nilikuwa kila siku na imagine nitakuwa a bureaucrat, nitakuwa kiongozi au tuseme mfanyakazi mkubwa katika serikali kama principal secretary au vipi hivyo. Kwa hivyo haikuwemo hasa swala la siasa. Mimi naweza kusema kwamba siasa nimetumbukizwa. Unafahamu?
Ulitumbukizwa na nani?
Ehe. Mwaka baada ya kurudi sisi chuo kikuu mwaka 175 ile ndo turudi. Wakati huo rais ni Mzee Aboud Jumbe. Sasa kwanza mimi baada ya kurudi tu akanichukua kwa ofisini kwake kama msaidizi wake. Na kumchukua vipi? Mimi nilikuwa na Pemba, babangu alikuwa ni mgonjwa, na kumshughulikia babangu akapata nafuu kidogo. Siku moja kapigwa simu tu kwa polisi, kwa mpelekeni tiketi fulani, kuanzia sasa umo katika ofisi yangu. Akamwambia wakati huo waziri wa nchi akiitwa marehemu Ali Mzee, Ali Seif sasa hivi yumo katika ofisi yangu, msaidizi wangu. Hapo ndipo nilipoanzia mimi. Nikafanya kazi katika ofisi ya Mheshimiwa Rais both, wakati huo alikuwa yeye ndio rais wa Afro Shirazi vile vile, na vile vile rais wa Zanzibar. Kwa hivyo mimi nilikuwa nafanya kazi kote kuwili, kwenye chama na kwenye serikali. Halafu kulikuwa kaanzisha project ya kuifanya lile jumba la Beit Ajaib kuwa ni museum ya chama, na katika Korea ndio wasaidie ile kazi. Akaniteua mimi kusimamia ile vile vile. Kwa hivyo nilikuwa na ofisi Ikulu, Kisiwandui na kule Beit Ajaib. Tukafanya kazi ile mpaka ilipofunguliwa siku ile, akafurahi sana kazi ilipofika. Ilipofika tarehe nafikiri 28 Februari 77 baada ya kuunganishwa vyama. Siku hiyo nilikuwa Beit Ajaib, nikapigwa simu kutoka Ikulu, unaitwa Ikulu saa 4 ufike. Mimi nadhani kwamba nakwenda kuchukua notes tu. Kufika wale watu wa protocol pale wanaambia kiti chako kiko pale. Mimi ni karani bwana. Hapana, wewe sio fulani eh. Kuangalia pale wote walionizunguka pale ni wajumbe wa Baraza la Mapinduzi na mawaziri. Ndio pale la, huyu bwana kalipo waziri nini? Alipoteremka yeye akasema nifanya mabadiliko kwa serikali na serikali yangu ipo katika hivi, na mimi akanipa wizara ya elimu wakati huo. Basi tukaendelea, na tunajua tena siasa ni fitna sana. Waziri wa usalama wakati ule ni rafiki yangu, akamwambia, akamwambia Haji Mninde, akamwambia hebu na mimi nipe kidogo, anambia kwa huu mpango upo kweli au wazee tu mambo yao haya? Akaniambia si kwamba, lakini upo, lakini wewe humo katika wale plotters humo, lakini katika waziri kwa hiyo serikali mpya umo. Lakini mimi na wenzangu wengi tukaona hii ni mpango mwingine mpya kuandaa vijana wasomi. Ndio maana kwa sababu kama wajumbe wa kamati kuu ya chama, mimi Salma Ahmed Salim, Salmin Amour Juma, tukaenda tukambrief, na baadaye hasa Mwalimu Amour Juma akasema kwamba atatumia revolutionary justice. Kuna kwa brief mzee bwana, na wakati ule Prime Minister Sokoine, tukaenda kwa brief, tukaenda Mzee akasema hili mimi siliwezi, tuendeni kwa mwalimu. Tukamsasani, tukambrief mwalimu. Mwalimu akasema itisheni kamati kuu.
Basi tukazungumza pale, halafu kamati kuu ikaamua ipeleke ujumbe kwenda kuchunguza haya shutuma alizotoa Maalim Aboud Jumbe kwamba kuna mgawanyiko mkubwa baina Pemba na Unguja, na baina mkoa na mkoa, baina ya wilaya na wilaya, baina ya kijiji na kijiji. Hapo kweli? Kwa hivyo kamati kuu ikateua kamati mbili, moja ikaenda Pemba, moja ikaenda Unguja. Moja ikiongozwa na marehemu Moses Nnauye, babake Nape huyo. Moja ikiongozwa na marehemu Alfred Tandau. Kaenda kafanya kazi independently kabisa. Lakini ripoti walizoleta kwenye kamati kuu kwamba jambo hilo halipo kabisa. Ilikuwa ni njia tunatafutwa ili kuweza kuwashughulikia vijana. Kwa hivyo hiyo ndivyo ilivyokuwa hivyo kwamba sikuingia. Lakini ile ile 77 niliochaguliwa kuwa waziri wa elimu ulikuwa mwaka wa uchaguzi wa CCM, ndio uchaguzi wa kwanza huo ambao ulifanyika Oktoba. Sasa mimi nilikuwa naingia kwenye mkutano mkuu kwa sababu nilikuwa ni mjumbe wa Baraza la Mapinduzi. Nikaingia kwenye mkutano mkuu, tukaja hapa, si kwamba nafasi yoyote, I wasn't interested. Tukafanya uchaguzi, tukachagua wajumbe wa halmashauri kuu ya taifa. Nataka kuondoka kwa zangu Zanzibar, katibu mtendaji wakati huo mzee wangu mzee Pius Msekwa akaniita akaniambia, bwana, kuna fomu hizi za kamati kuu nataka ujaze. Nikamwambia mimi sina interest kwa sababu ni mwalimu wangu. Nikamwambia, mwalimu, mimi sina interest na hii. Ana mimi si swala interest hili. Sikia Sharifu, hii mwenyekiti mwenyewe akasema ujaze hizi fomu. Kajaza shingo upande. Kazirejesha. Na mwenzangu mmoja anaitwa Alisani, alikuwa ni waziri vile vile wa mipango. Na ikapewa hivyo hivyo. Nikamwambia Ali, Ali we, wadhani mimi nitachaguliwa na wewe? Nani atujua sisi katika neki? Hauwezi kuchaguliwa bwana. Mimi najaza fomu zangu narudi Zanzibar bwana. Nikajaza nikarudi Zanzibar. Sina tamaa. Usiku mzee Msekwa anipigia simu. Uko wapi? Naambia niko Zanzibar. Kesho kuna kamati kuu natakiwa uje, umechaguliwa kwa mjumbe wa kamati kuu. Ikabidi nirudi. Siku zile kuna kamati za kamati kuu, nikatoka katika kamati mbili, kamati ya maendeleo na kamati ya mashirika ya umma. Nikafanya kazi huko. Kwa hivyo that is how I came to politics. Lakini sasa hivi amekuwa mke wangu, siwezi kuiacha tena.
Sasa turudi kwenye masuala ya wewe binafsi tena. Umezungumzia mapenzi yako kusoma habari za vitabu vya fiction. Ni nini hasa kimekuwa kikikuinspire au ni mtu gani unaweza kusema kwamba huyu amekuwa ni role model wangu?
Mimi kwa kweli watu wanisamehe sana. Mtu ambaye kaniinspire ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kabisa, amen. Kabisa, kwa sababu ukisoma dini na ukasoma hadithi zake unamuona alikuwa ni mtu ambaye si wa kawaida kabisa. Na hasa vile alivyokuwa akiconduct maisha yake. Alikuwa mtu ambaye ni very simple, pamoja na kwa maana utukufu aliopewa na Mwenyezi Mungu, ni very simple. Mtu ambaye alikuwa ni very fair katika kukata mashauri. Hakuwa mtu ambaye hata kama ni mwanawe anakosa atasema amefanya kosa. Unafahamu? Ni mtu ambaye alikuwa na bidii ya kufanya kazi. Kabla ya utume wake unajua kwamba yeye alikuwa ni mfanyabiashara. Kwa hivyo ukisoma hadithi za Mtume utaona kwamba kuna mambo mengi mazuri ambayo unamfanya hasa mtu akiwa mdogo kijana au this is role model.
Na katika kuwa kwenye safari ya uongozi kama binadamu, hata kama ukiwa sio kiongozi, lazima kuna wakati fulani kuna vitu vinakusumbua, vinakunyima usingizi. Nini kinamfanya Maalim Seif akose usingizi?
Mimi kwa kweli nimepata mitikisiko mingi tu katika siasa. Mimi CCM sio kama walivyosema kwamba niliondoka, nilifukuzwa. Tena kwa tuhuma tu ambazo hazina msingi wowote kabisa.
Kuzwa na tulishtakiwa kwamba tuna upinzani katika chama cha CCM. Hakuna ushahidi wowote. Sasa mwisho mwalimu mwenyekiti akasema sasa bwana Seif resign. Kama sijiuzulu kwa sababu sioni kosa langu. Kusema kama hujiuzulu tunakufukuza. Kaambia vizuri vyema. Na kwa sababu nini? Nilikuwa ni mtego, ningejiuzulu wangesema kama jiuzulu mwenyewe. Lakini walijutia kwa sababu mimi na wenzangu nilipofukuzwa ndio CCM ilipoanza kufa Zanzibar. Kipindi kile ambacho tulifukuzwa sisi ndio CCM likafa kabisa, wananchi wa Zanzibar walikataa kabisa kabisa CCM. Kwa hivyo nikaonewa tu, nikawekwa ndani bure, sina kosa lolote. Nini, nimekwenda Pemba baada ya kufukuzwa kwenye serikali, nikaenda Pemba, ikawa nakutana na watu. Sasa hivi nikaambiwa nafanya mikutano ambayo ni haramu. Nakamatwa kwa kosa la kufanya mikutano ambayo ni haramu. Kwenda na kurudi, ambao ni kosa dogo ambalo lina dhamana, lakini kwa nakwenda mimi kwenda na kurudi hakuna dhamana. Mpaka ikafika wakati yule hakimu ambaye alikuwa anasikiliza kesi yangu akamwendea jaji mkuu, mwambia huyu mtu tutamweka hivi mpaka lini? Kila siku mimi na tatizo la kuamua kwa instruction nazopata kwamba lazima nimweke. Sasa nilipokwenda mahakamani, kosa likabadilishwa, ikawa kwamba nimekamatwa na nyaraka za siri ya serikali ambayo imo katika sheria ya usalama. Kwa hivyo mtu ambaye atakamatwa kwa kosa hilo hana dhamana, na ukitiwa hatiani miaka 25 jela. Kwa hivyo wakalibadilisha shtaka hilo, wakafanya jingine ambalo ni more serious. Kwa hivyo nikaendelea kujua jela, sina kosa lolote kabisa kabisa, mpaka ikawa pressure kubwa duniani, pressure kubwa. Nakumbuka mara moja nilifuata balozi wa Ujerumani wakati huo, jela, alikuwa gerezani, akaniambia kwamba nimezungumza na rais wakati ule kwa Dr. Salmin Amour, na amesema kwamba yuko tayari kukuachia, lakini kwa sharti usijishughulishe na siasa. Nikamwambia Your Excellency, samahani sana, hiyo ni freedom yangu, niko tayari kukaa jela miaka yote, lakini sio atoke mtu ananiambia nisifanye hiki nisifanye hiki, madam sheria inaruhusu na matakwa yangu nitafanya. Kwa hivyo hilo mwambie silikubali. Kakaa mara moja, ghafla siku moja gerezani kule naona naitwa, bwana kaja huyu mrajis, registrar of High Court, kuja kuniambia kwamba umepewa dhamana jela. Sio mahakamani. Nimepewa dhamana jela. Basi kachukua vitu vyangu katoka. Sasa watu wakaniona njiani na kwenda napelekwa nyumbani na gari ya jela. In half an hour sasa Unguja na Pemba. Kwa hivyo watu wakawa wanakuja hivi nyumbani. Hata kubara walikuja wakina Marandwa kabisa, alikuja kuna salimu nyumbani. Hiyo sasa ikafanya serikali iwe na uoga, wakaweka askari pembezoni mwa nyumba yangu, kila anayekuja nyumbani kwangu anazuiwa, hapana ruhusa kwenda huko, hakuna ruhusa kwenda huko. Katika hii kesi hii wakaitumia huyo hakimu akanipa dhamana, lakini kwa masharti magumu sana, nisitoke nje ya nyumbani kwangu kwa kilomita 5 bila ruhusa mahakama. Sina ruhusa ya kukutana zaidi ya watu watatu kwa pamoja. Yaani masharti, passport yangu kusarenda, kuna kitu. Sasa mawakili wangu na wakili wangu ambaye walifanya kazi nzuri ni marehemu Lamwai pamoja na Mchora, Akaja mahakama rufaa. Mahakama rufaa wakasikiliza zile conditions, wakasema hizi ni conditions za kukandamiza jaji. Kwa hivyo jaji zote zile jaji wa rufaa akazifuta, akasema kwa free, mpeni pasipoti yake na akitakiwa kwenye kesi ndio ripoti. Kwa hivyo yamenifika masahaba makubwa sana sana sana, lakini I persevere, I persevere kabisa, na naendelea kupersevere.
Sasa kwenye upande wa tukirudi kidogo pale kwenye familia, watu wangependa kujua Maalim Seif pengine anapendelea chakula cha namna gani? Maalim Seif anapendelea michezo ya namna gani? Ni shabiki wa timu gani?
Mimi bwana Mzanzibari, wali bwana. Mimi ni Mzanzibari bwana, mimi ni wali bwana kabisa. Wakati mwingine nikitamani hula sembe, hula siku nyingine mhogo, viazi.
Unakwenda na nini?
Naam. Kitu ninachokipenda ni samaki.
Samaki.
Samaki. Samaki wa aina yote, hata hizi shells hizi. Napenda sana. Kwetu chakula ambacho wanasema ndio chakula cha kitaifa pale kwetu kule Mtambwe ni kombe. Na kombe akipikwa na mhogo, sasa mpaka tunasema kwamba watu wameacha pilau kwa mhogo na kombe. Kwa hivyo hivyo ndio vyakula vyangu na napenda sana, of course na fruits sana napenda sana na mboga mboga, lakini main dish wali wa kila aina, kama ni wali mweupe, kama ni pilau, kama ni biriani, kama nini, lakini wali.
Why? Sasa kwa upande wa michezo, shabiki wa timu gani?
Na michezo kama nilivyosema, nilipokuwa kidogo skuli nilikuwa nacheza cheza, nikicheza kwenye cricket na certificate nayo, volleyball nikicheza, football si sana. Football si sana. Na sasa hivi ni mpenzi wa soka. Timu yangu mimi haina wasiwasi, ni Simba bwana kabisa.
Kwa nini Simba?
Naipenda moyoni mwangu. Na watu wote wanajua kama mimi ni Simba. Na kwa nchi za kwanza nje ni Manchester United. Naam.
Mashetani wekundu.
Naam, mashindano makubwa no.
Mheshimiwa Maalim Seif, tunakushukuru sana kwa kutenga muda wako kutupa mawili matatu haya ambayo umezungumza kwa undani kabisa. Wakati tukimalizia ni washukuru wenzangu Boniface Meena ambao tumeongozana nao katika mahojiano ya leo, bwana Ephraim Bahem, Gustav Goodluck na Edwin Shao. Mimi ni Bakari Machumu kutoka Mwananchi Communications.
Ndio.
Tunawashukuruni watazamaji wetu tukiwaomba muendelee kutuangalia kupitia Mwananchi Digital, lakini pia muendelee kusoma magazeti yetu ya Mwananchi, Thecitizen na Mwanaspoti, na msisahau kusubscribe kwenye application ya eGazeti. Asante sana.